Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia. Oh.
Salma, unaenda wapi? Nakuza na wapi na huo mfuko?
Mwajabu, mi bora nirudi nyumbani tu, siwezi kukaa tena katika hichi kijiji. Matatizo yote yanaangukia mimi tu, kila siku ni mimi tu. Bora nirudi nyumbani.
Nyumbani? Nyumbani hapo ambapo unapoongelea wewe? Eh? Sisi wana kijiji wenzako wote tuko huku. Unataka kule kukaa na nani? Ndio kae na mizimu, si ndio? Eh? Na unataka uondoke ili uaminishe kwamba wewe ni mchawi, si ndio? Hebu acha upumbavu Salma. Hakuna kuondoka. Unataka ujipiganie mwanzo mpaka mwisho ili ujue hatima yako ni ipi. Mbona unakuwa mjinga Salma?
Mwajabu, haya matatizo hapa kijijini mimi nimeyachoka. Kila siku nanyanyaswa mimi tu, kila siku napigwa mimi, asubuhi, mchana, jioni, mimi ndo nayenyanyasika. Kila pakikucha nawaza leo nitapigwa na nani au nitapigwa muda gani. Mimi nimechoka, mimi siwezi kukaa tena hapa. Bora niondoke tu nirudi. Hata bora nikafie huko mbele, nitakuja kuikuta maiti yangu.
Huyo ni mpumbavu Salma. Unadhani ukiondoka kwamba hawatajua kwamba wewe ni mchawi? Hmm? Vipi kuhusu sisi ambao tunakupigania? Vipi kuhusu sisi Salma? Wewe hata hujali, wewe hata uwazi, unatuachaje? Hebu acha upumbavu wako. Unajisikia unachokiongea kweli wewe? Inakuingia kile ambacho unakiongea. Unataka uende nyumbani wapi? Ayo kifo kwa nataka kuzika. Hivi vipi kuhusu mimi rafiki yako? Vipi kuhusu mimi Salma? Tumezika watoto wetu kwa sababu ya hichi kibuyu. Afu unataka ukimbie? Unataka uaminishe watu kwamba wewe kwamba ni mchawi, si ndio? Eh? Na unataka uaminishe watu.
Mimi siwezi tena kurudi hapa katika hichi kijiji. Mwajabu mimi naonewa, Mwajabu mimi nateseka, Mwajabu mimi sina furaha yote katika hichi kijiji. Bora mimi niondoke.
Hebu acha upumbavu. Turudi nyumbani. Mimi mwenyewe nimetoka kung'oa viazi hapa tuende tukale. Acha ujinga Salma.
Mwajabu, mimi naomba niondoke. Nitakapoenda kufia ndo huko huko, bora mje mkute maiti yangu, lakini sio kuendelea kukaa tena katika hichi kijiji. Mimi Salma ndo kila siku nahukumiwa. Salma mimi ndo napigwa. Salma mimi hivi ndo matatizo yote yanaangukia kwangu. Haina haja ya kukaa tena hapa.
Hivi Salma. Hebu acha upumbavu wako tuende nyumbani.
Mwajabu, mimi naondoka.
Hebu tuende nyumbani.
Huzuni imetanda, wanakijiji wanalia. Oh. Machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hili? Nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha.
Na Salma, najua upo sawa, ila naomba unisamehe. Mimi sikujua kwamba wewe husiki. Nilikuja tu kuambia kwamba wewe ndio unahusika na chanzo cha hapa watu wa kijijini wanakufa. Na sasa nimempoteza mama yangu. Ndio hapo ndo uchungu ulipoishika, kaja kukufuata akaanza kukufukuza. Ila mimi sikujua. Sisi ni binadamu, tumeumbwa kukosea. Na Salma, naomba unisamehe sana. Najua umepoteza mtoto wako kama nilivyopoteza mama yangu, ila mimi sio mhusika. Nimekuja tu kuambiwa, ikupaswa akili yangu ni maneno tu kuja kuambiwa. Salma, naomba nisamehe.
Fatuma, moyo wangu mimi unaniuma, moyo wangu unaumia Fatuma. Kijiji kizima kinanichukia mimi, kijiji kizima kinasema mimi ndiye mchawi na ninayesambaza kibuyu katika kijiji. Wote wananishtumu mimi kwamba ni mchawi. Kwa nini nimempoteza mtoto wangu? Kwa nini nimempoteza mtoto wangu? Naumia. Mtoto wangu nilikuwa nampenda Fatuma, nilikuwa nampenda sana mtoto wangu, lakini nimempoteza kwenye hichi kibuyu.
Usihuzunike hivyo, unamkufuru Mungu. Najua umempoteza mtoto wako, ila usikae ukalia. Hiyo ni mipango ya Mungu. Usilie Salma, nyamaza. Haya ni maisha na yatapita. Hao watu ambao wanakushutumu kwa yote haya watakuja kujutia kama vilivyokuja kujutia leo. Salma, usilie. Umenisamehe na Salma, umenisamehe.
Ndiyo, nimekusamehe.
Cheka basi, upendezi kununa. Cheka basi. Na Salma, hivi ukitokewa na kibuyu ni lazima ugande ndio uwe salama. Sasa mbona mkutuambia mapema? Mngetuambia mapema hata mamangu mimi asingekufa.
Tulihofia kuwaambia, maana tungewaambia mngesema sisi ni wachawi na tunashirikiana na kibuyu. Ndio maana hatukuwaambia, kwani mngetufukuza mapema.
Hapana, tusingewafukuza sababu tungepata suluhisho na vifo hapo kijijini vingepungua. Ona sasa vifo vinazidi kuendelea, kumbe suluhisho ni kuganda.
Nitaumia sana nitakapokuwa mbali na wewe mdogo wangu, ila nenda kwa ajili ya kuokoa maisha yako. Usinisahau, ijapo sijui uko utaenda kuishi maisha gani, sijui utakwenda kuanzisha maisha gani huko unapoenda mdogo wangu. Boka, haina budi, bora uondoke, ila nenda kwa usalama wa maisha yako. Mimi bado nakupenda, bado nahitaji furaha tuliokuwa tunaishi mimi na wewe, bado nahitaji mapenzi tuliokuwa tunaishi mimi na wewe mdogo wangu. Haina budi, nenda mdogo wangu.
Dada, nayahisi sana maumivu yako, lakini pia naondoka hapa kwa usalama wa maisha yangu mimi na wewe. Unafahamu fika mimi kuendelea kuishi hapa ni hatari kwa maisha yako pia, ila nitarudi kwa ajili yako.
Mwajabu. Mwajabu.
Babe.
Kwema.
Kwa mabari.
Anamshukuru Mungu. Nilikuwa naomba unisaidie maji ya kunywa. Asante sana. Hamna shida, usijali Mwajabu. Mimi mwanaume sasa huko wenyewe nimejitwisha mwenyewe. Poa bwana, asante sana. Juma kwema?
Kwema vipi Ubwa?
Anamshukuru Mungu.
Nimekuona ukiwa kwa Mwajabu pale unakunywa maji.
Ni kweli.
Ubwa, unajua kabisa Mwajabu yupo karibu na Salma. Kisha badala yake wewe unaenda pale unaomba maji. Hauoni hiyo ni hatari kwako? Eh? Kwa mfano ameingia ndani amekuwekea maji, akakuwekea na sumu, ukanywa ukafa. Hauoni hilo ni tatizo? Wale ni watu wabaya sana, ni watu wa kukaa nao mbali.
Juma, lakini nilikuwa nimetoka mbali na huu mzigo, mbali sana, na kiu ilikuwa imenibana sana. Nikaona sio vyema nipite hapo na Mwajabu yupo. Nikaona ninywe maji.
Sawa, hata kama ungejikaza tu ukafika nyumbani kwako ukanywa maji ukiwa unaamini kabisa anakunywa maji yenye usalama. Wewe unajua kabisa Mwajabu yupo karibu na Salma, na Salma ndio mchawi. Eh? Unajua kabisa wale ni maadui zetu. Kisha wewe unaenda unakunywa maji pale, anakuwekea sumu unakufa. Hiyo ni hatari kubwa sana. Wale ni watu wabaya, wale ni watu wa kukaa nao mbali. Usijumuike na kitu chochote na wao.
Ila ni kweli Juma. Na nyumbani hata palikuwa sio mbali, ila nilishindwa kujikaza. Ila sasa hivi sitachangia kitu na mtu yoyote ambaye yuko karibu na Salma. Maana itakuwa sio salama, sio kitu cha kula wala maji, yani chochote kile sitashia.
Hilo litia akilini kabisa.
Kweli ni kitu kizuri sana Juma umeniambia. Asante.
Haya.
Na hesabu 1 mpaka 3. Unakimbia. Nikipiga kofi tu unaganda. Unashumu kibuyu unaganda kabisa. Ukiganda kibuyu kichwa kutafuna, sawa?
Sawa dada.
Ugande kabisa. Upo tayari?
Sawa dada. Ndiyo dada.
1, 2, 3. Jikaze, jikaze.
Nimechoka, inachosha.
Jamani, unatakiwa ujikaze kidogo, ugande kidogo. Kibuyu kinatumia dakika kadhaa hapa, unatakiwa ujikaze kwanza. Hivyo ushakufa sasa. Njoo turudie. Jikaze. Jitahidi kuganda, sawa? Tunarudia tena. Nataka uweze kuganda, sawa? Tunarudia tena. 1, 2, 3.
Dada, bado tu.
Wewe usiongee, usiongee. Subiri bado kidogo tu, bado kidogo. Usiongee, ganda bado kidogo, endelea kuganda.
Nishaanza kuchoka.
Bado kidogo. Bado kidogo tu, bado sekunde. Sasa hivyo ushaliwa sasa, kibuyu kisha kuchukua. Unatakiwa ugande kabisa, ugande hata usijitikise.
Inachosha bana.
Ndio unatoka, lakini unatakiwa ugande. Njoo, njoo tena turudie. Jikaze sasa.
Nitaumia sana nitakapokuwa mbali na wewe mdogo wangu. Ila nenda kwa ajili ya kuokoa maisha yako. Usinisahau. Ijapo sijui uko utaenda kuishi maisha gani. Sijui utakwenda kuanzisha maisha gani huko unapoenda mdogo wangu. Boka. Haina budi, bora uondoke. Ila nenda kwa usalama wa maisha yako. Mimi bado nakupenda. Bado nahitaji furaha tuliokuwa tunaishi mimi na wewe. Bado nahitaji mapenzi tuliokuwa tunaishi mimi na Mwajabu. Yaani saizi furaha yangu imeanza kurejea. Yaani tumeanza kushibana na Fatuma sasa hivi. Ameshanifanya mimi kama dada yake wa kuzaliwa. Pale nyumbani tunaishi kwa amani, furaha na upendo. Yaani nyumba yetu sasa hivi imetawala na amani.
Rafiki yangu, nashukuru sana kwa kupatana na Fatuma. Maana mwenyewe nilikuwa naumia wakati ule mlivyokuwa mnagombana. Yaani kama sasa hivi mmeamua kurudi kitu kimoja. Ah, ashukuriwe Mungu kwa kweli. Maana si kwa huzuni ile na wewe mwenyewe unavyojua kukaa kwa huzuni. Ah, nikasema rafiki yangu akifukuzwa pale anaenda wapi? Nilikuwa nakuwaza ujue. Ila kama umepatana na jambo jema. Ah, ila kikubwa tu amani iendelee hapa kijijini maana naogopa hata. Yaani naogopa sana.
Ndio hivyo, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa sababu kama sasa hivi amani inaanza kurejea, mimi nitakuwa mtu mwingine. Yaani nitabadilika kabisa.
Na sasa hivi naonyesha kweli na mimi na kazangu mwenyewe mpweke hapa, yani nawakumbuka kweli yani.
Sasa ndio kama hivi nimekuja kusalimia.
Kwa kweli maana naona leo umeotaota kutoka usiku umeniota ndio maana ukaja. Maana sio kawaida.
Mwajabu, mimi bado nakukumbuka.
Sawa bana, mimi nimefurahi kusikia hilo.
Asante sana. Yaani sasa hivi namshukuru Mungu. Yaani sasa hivi naishi vizuri. Yaani mwenyewe nafurahia maisha. Yaani kweli Mungu ni mwema. Sikutegemea kama ningekuja kuwa na furaha kama hii nilionayo kwa sasa hivi.
Yaani Mungu hapa alipo alipotufikisha hapa. Yaani tunamshukuru kwa kweli. Ila ninachokushauri ndugu yangu, uache unyonge, uache upole. Yaani upole wako unasababisha mpaka unazidi kuonewa. Kila siku akuitwa mchawi, kila siku akutukana, na wewe mwenyewe uko kimya tu unazidi kulia. Na ule Juma mwenyewe mimi ninavyomchukia. Yaani vile tu simuwezi mimi. Yaani ningekuwa namuweza, yaani ningekuwa kila siku hata namtia makonde.
Yeah.
Mama Shatu, Mama Shatu. Unakuja kugonga kwangu hapa. Kafia mbele huko mbwa wewe. Kuja kugonga huko kwangu unagonga gonga nini hapa? Mbavu wewe.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengungu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.